Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba Media? Karibu tuendelee kupeana taarifa za kimichezo. Kubwa tumekuja kuzungumzia kuhusiana na tetesi za kocha kuhusishwa na Wekundu wa Msimbazi, kocha ambaye tumemshuhudia wiki chache akati akija na timu ya Gaborone United ambayo alikuja kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Swali ni je, mechi mbili ambazo wamemtazama kocha huyu zinatosha kuakisi na aina ya soka ambalo wanalihitaji Wekundu wa Msimbazi? Lakini pia tutagusia kwa udogo pressure ambayo anaipata kocha Folz ndani ya klabu ya Young Africans. Timu hizi kubwa zimeanza michezo michache, lakini washaanza kumtafuta mtafuta, hawaelewi kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu yao, hasa eneo la ufundishaji, nikizungumzia benchi la ufundi. Endelea kufuatana na sisi kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tunapatikana kama Kishamba Media, lakini mimi ni Binti Po Imelda Po, Director Moji yuko nyuma ya kamera, niko na Kamanda Jeffle. Kamanda, mambo?
Safi, kwema.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia, tunamshukuru.
Mambo mengine yako vizuri?
Yako vizuri, ndio maana unaniona hapa.
Tetesi zinasemaje huko kwenu?
Zipi tetesi?
Za kocha, tuanze kwanza na kocha anayetajwa Simba kwanza. Wewe na wewe umezipata hizi taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao?
Nimezipata na nadhani possibility ya asilimia 97 mpaka 98 ni kocha wa Gaborone United ndio anakuja kuwa kocha ajaye wa Simba.
Ndio kocha ajaye wa Simba.
Yeah.
Tuanze kuanzia kwenye ufundishaji wake. Watu wameanza kupata mashaka na aina ya kikosi ambacho alikuwa anakifundisha, ni aina ya wachezaji ambao sio daraja ambalo la Simba, lakini shughuli ambayo ilionyesha Benjamin Mkapa.
Ndio daraja lile lile la Simba, sio daraja la Simba vipi?
Ndio lile lile.
Ndio daraja lile lile tu.
Wale wachezaji sawa na wachezaji wa Simba.
Hawana tofauti, yani tofauti ni ndogo sana. Ni kama leo hii ujaribu kumtofautisha mtu aliyetoka Kenya na aliyetoka Tanzania. Tumefanana kwenye vitu vingi sana. Au mjaribu kumfananisha mtu aliyetoka Nigeria na Ghana. Kwa hiyo ni daraja lile lile tu.
Kwa aina ambavyo umemfuatilia Jeff, wewe ni mtu wa michezo, baada ya kusikia jina lake umeenda kuangalia na namna ambazo hizi mechi mbili ambazo tumemtazama, ni aina ya kocha gani na kipi ambacho anakipenda katika timu yake wakati anacheza?
Mimi siangalii mechi hizi mbili. CV yake inaashiria kwamba ni kocha mzuri. Ukiangalia background yake, amecheza mpira kwenye ligi kuu ya Bulgaria, amefundisha timu ya taifa ya Bulgaria kwenye mchezo wa futsal, indoor football, ambayo ina baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kwenye mpira wa watu 11 na kwa 11. Lakini pia amefundisha mpira barani Afrika hapa kwenye ligi kuu, na amekuwa akifundisha timu ambazo zimekuwa hazina zimekuwa hazijashinda kwa muda mrefu, kwa sababu kwa mfano Botswana, kwa siku za karibuni Botswana ni Jwaneng Galaxy ndio wamekuwa wanafaa vizuri pale. Kwa hiyo for Gaborone United kuja kuchukua ubingwa ilikuwa ni jambo kubwa, lakini pia nadhani amechukua ubingwa na Victoria United kwa pale Cameroon. So that shows you kwamba ni kocha wa aina gani. Na mara nyingi katika hizo timu kote alikuwa anashinda kwa yani anafika msimu huo huo anatoa ubingwa. So nadhani hata hiyo possibility kwa muda huu ambao amefika Simba, hiyo possibility ipo, kwa sababu kwa mtu ambaye anaangalia mambo holistically, yani unaangalia mambo kwa jumla, kwa sababu kuna muda tunaangalia mambo kwa jumla na kuna muda tunaangalia vitu specific specific. Ukiangalia Tanzania hapa kumekuwa na timu ambayo imedominate kwa misimu minne ambayo ni Yanga. Na mara nyingi unajua ni ngumu kwa timu kufanya vizuri mfululizo, yani kwamba unachukua ubingwa misimu 6, 7, 8, sio rahisi. Kwa hiyo timing ya yeye kuja Tanzania sasa hivi ni nzuri kwake kuendeleza hii trend ya yeye kufika sehemu na kutoa ubingwa. It can happen hata hapa. Kwa hiyo kwangu mimi nimefuatilia CV yake, I think he's a good coach, na kwa kile tulichokiona kwa wachezaji wa Gaborone United na kundi hili la wachezaji wa Simba, I believe anaweza kuwafikisha sehemu nzuri kwenye michuano ya ndani. Sina hakika sana kuhusu kimataifa kwa sababu tunafahamu limitations za timu zetu. Inapokuja swala kwamba mashindano ya Afrika kwenye hatua ya makundi, so far timu zetu kwenye CAF Champions League level yetu ni kufika hatua ya makundi. So I believe anaweza kufika hiyo hatua ya makundi kulingana na opposition ambayo yuko Yuko mbele yake. Kwa hiyo I think he's a good coach.
Toka Simba kocha wa mwisho kuchukua ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa wameweza kupitisha makocha wengi sana. Jeff, ni kitu gani ambacho cha muhimu Simba ambacho wanatakiwa kizingatia wakati wakienda kumpa kikosi kocha huyu, kama ni kweli anakuja ama kocha mwingine? Ni vitu gani vya msingi ambavyo wanabidi wakavizingatia sana baada ya kupita makocha wengi sana kwenye kipindi hicho?
Na utagundua kwamba sio wakati huo tu ambao Simba imeukosa ubingwa, hata wakati wanachukua ubingwa walikuwa wanaleta makocha na kuwaondoa ndani ya muda mfupi. Sasa hii sio tabia nzuri sana kwenye timu kubwa, kwa sababu lazima uwe pia una utamaduni wa kumpa kocha muda ili umruhusu kujenga project yake ambayo ni ya kwake inayoendana naye. Mara nyingi unakuta timu inasajili, kwa mfano kama sasa hivi kocha atakuja anakuta timu ambayo imesajiliwa, kwa hiyo atafanya nayo kazi. Lakini nadhani ili timu iwe na guaranteed sustainable success, lazima wampe nafasi ya kuijenga timu, kutengeneza mazingira ambayo yanaweza ya guarantee mafanikio ya muda mrefu ambayo mnaweza mkaya replicate tena. Yaani mnafanikiwa, mnafanikiwa tena, mnafanikiwa tena. Kwa mfano hiki kinachoendelea Yanga sasa hivi kwa kocha, I believe kitakuwa mwanzo wa mwisho wa dominance yao, kwa sababu Romain Folz hastahili kuondoka kwa muda huu, lakini ataondoka kwa sababu ya pressure ya mashabiki na yale ambayo yanazungumzwa kwenye vyombo vya habari, which is not sio kitu sahihi kwa wakati huu uliopo. Ukiangalia kuna muda timu inapokuwa imepata mafanikio labda ya muda fulani, kuna muda mafanikio tu yale yanakuwa hayatoshi. Watu sasa wanaanza kujadili kwamba tunacheza mpira wa aina gani, sijui falsafa, sijui patterns na vitu kama hivyo. Mara nyingi ni vitu unrealistic, kwa sababu mtu anaweza akawa anazungumza kwamba sioni identity ya Romain Folz, lakini ukimuuliza identity ya Romain Folz ni ipi, hawezi kukwambia. Kuna mtu anaweza kukwambia kwamba oh, timu haishambulii kwa pattern sahihi. Ni lini tuliwahi kukaa tukakubaliana mashabiki wote wa mpira kwamba bwana, kushambulia kwa pattern sahihi ni huku? Lakini ukija kwa timu kama Simba sasa hivi hawana hiyo luxury ya kumpangia kocha kwamba bwana, tunataka ucheze hivi. They just need to win. Wanahitaji kocha ambaye atawasaidia kuondokana na utumwa kwenye dabi kwa mfano, ambako wamefungwa sasa hivi mechi 5 mfululizo, na wanahitaji kocha ambaye atawapa kombe. Sawa. Lakini kwa mfano wakishaanza nao wamemfunga Yanga kwa mfano mara 5 mfululizo, kuna siku ushindi pekee utakuwa hautoshi. Umeelewa? Kinachoendelea Yanga sasa hivi ni kwamba winning is not enough. Ndio hicho tu. Na ndio maana watu wanazungumza vitu vingi sana, oh, huyu sio kocha. Huwezi kupata kazi Mamelodi Sundowns kama yeye sio kocha. Huwezi kupata kazi kwenye ligi ya South Africa kama yeye sio kocha. There's no way unaweza ukawa recommended na mtu kama Arsene Wenger. Manake kocha kama Romain Folz amekuwa kocha msaidizi, amekuwa analyst, amekuwa mkurugenzi wa ufundi. So you cannot tell me kwamba eti ashindwe kufanya kazi Yanga. Lakini tumefikia hatua ambayo kushinda tu peke yake haitoshi. Ndio hatua tuliyoko. Na wakati mwingine nyinyi mnaweza mkafanya vitu kwenye timu ambavyo vinawadinai future success. Ni kosa ambalo Simba walifanya wakati ule wanashinda, wanafukuza makocha, walikuwa wanasema kwamba ah, bwana si tunashinda, lakini it caught up with them. Umeelewa? Kwa hiyo hata Yanga wanatakiwa kuwa makini, lakini hapa tunamzungumzia Dimitar Pantev. Hata atakapokuja, nadhani moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kukaa na kuzungumza na uongozi wa Simba ni mandate atakayopewa, of which I believe itakuwa ni kushinda ubingwa wa ndani na kujaribu kuwafikisha kwenye hatua ya nusu fainali.
Simba alijaribu kumpa muda kocha aliyepita Fadlu Davids msimu mzima.
Yeah, na walikuwa tayari kumpa msimu mwingine huu, ni yeye mwenyewe ndio ameondoka.
Yeye mwenyewe ndo ameondoka.
Yeah.
Watakuwa wako tayari na mashabiki msimu wa 4 mfululizo wanakosa ubingwa, wafanyi vizuri, watakubali tena kumpa muda kocha mwingine?
No, unajua mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wana mentalities tofauti na mentalities tofauti za kutazama mpira. Kwa mfano, I can assure you Yanga hawawezi kumvumilia kocha aliyefungwa dabi 5 mfululizo. Simba wa ready kumvumilia Fadlu baada ya kupoteza ile dabi
Ya Ngao ya Jamii.
ya Ngao, which means kwamba walikuwa tayari kwenda kuwa na Fadlu kwenye dabi inayofuata. They were ready for that. Sawa. Hiyo haiwezi kutokea Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo I believe watampa muda, kama walikuwa tayari kumpa Fadlu, hata huyu watampa muda. Yeah.
Huyu kocha ambaye anatajwa mtandaoni, watu wanazungumzia mechi hizi mbili, wanasema mechi hizi mbili tu ndo mmemtazama, anatosha kuja kwenye kocha Simba. Maneno huko mtandaoni, yapi maoni yako kuhusiana na hilo?
No, hawajamtazama kwa mechi mbili. Hizi mechi mbili ndio walipokutana naye, ndio muda waliokutana naye, kwa sababu hata kama unakumbuka Yanga wakati wana mwajiri Ramovic, the only place waliokuwa wamekutana naye ni kwenye mechi ya pre-season ile.
Kikubwa wanachozingatia Jeff ni kwa sababu ya ile wanasema mnampa kwa sababu aliwasumbua kwenye mechi iliyopita.
It's not about kuwasumbua. Yani unajua, kwanza kabisa Simba wanatafuta kocha kwa sababu kocha aliyekuwepo ameondoka. Sawa. Kwa hiyo the issue is mnakutana vipi na kocha mpya. Whether mmekutana naye kwenye mechi, kikubwa lazima mtaassess CV yake. Mtajiridhisha kwamba huyu mtu ana experience ya kutosha ya kufanya kazi na sisi. Sawa. Kwa hiyo zile mechi mbili ndio walipokutana naye, lakini kikubwa ni ana CV ya aina gani. It's not about mechi mbili. Umeelewa? Hizi mechi mbili ndio tunachokiona hapa, lakini lazima wa assess CV yake na kujiridhisha kwamba huyu ndio mtu sahihi wa kufanya naye kazi. It's not about mechi mbili.
Uko tayari na wewe mdau wa soka kuona kocha Patten akiwa anaingia kwenye soka letu?
Yeah, mimi ni shabiki wa Simba, sio hivyo tu. Mimi natamani aje apewe hata miaka 3. Mimi I have no problem. Natamani sana sana
Na utavumilia huku ukiendelea kufungwa na Young Africans?
kwani hata usipovumilia utafanyaje? Kuna kitu chochote unachoweza kufanya? Kwani sisi mashabiki wa Man United shida tunazopitia sasa hivi tunaweza kufanya nini? Hatuna tunachoweza kufanya. Kwani Simba wakati wanafungwa hiyo mara 5 na Yanga, mashabiki wa Simba walikuwa na nini ambacho waweza kufanya? Ile miaka 4 ambayo Simba wao walichukua ubingwa, mashabiki wa Yanga kwani nini ambacho wangeweza kufanya? Kwa sababu tumeshakuwa tunafukuza makocha karibu kila msimu, imewahi kutusaidia chochote?
Hajaikuwa tiba.
Umeelewa? So the best thing sasa hivi ni kujaribu stability na kuona inakuwaje. Yeah.
Hivi tuende kwenye Young Africans, ile pressure ambayo anaipata, hii pressure ambayo anaipata kocha Folz ina umuhimu wake, ina sababu zake, na kuna umuhimu wa kuona hii pressure mapema hivi kwenye ligi.
No. Tunarudi pale pale nilipokuambia kwamba there comes a time when winning, just winning is not enough. Timu inapokuwa imeshinda mfululizo, kuna wakati unafika kushinda tu pekee inakuwa haitoshi. Umeelewa? Na kwa bahati mbaya mara nyingi mashabiki huwa hawajui wanataka nini. I promise you that. Mashabiki huwa hawajui wanataka nini. Kwa bahati mbaya kama uongozi kama uongozi wa Yanga kweli ukimfukuza Romain Folz, to me itakuwa ni ishara ambayo si nzuri sana ya uongozi, kwa sababu it shows kwamba nyinyi viongozi mna react kwa pressure ambayo ya watu ambao hata hawajui wanataka nini, kwa sababu hawa watu wote ambao wanazungumza kuhusu Romain Folz, ni nani hasa ambaye wewe umemsikia anasema kitu specific kwamba bana Romain Folz hafanyi sawa sawa? Hakuna hata mmoja. Kila mtu anazungumza lake. Sawa, utamsikia huyu
Timu yao haichezi kama wanavyoijua.
ni uongo. Inashindaje sasa? Inashindaje? Kila mtu anazungumza lake, na katika hivyo vitu vinavyozungumzwa, Imelda, hakuna kitu cha uhalisia hata kimoja. Quote me kwa hiki ninachokisema. Wote wanaomlaumu Romain Folz, hakuna yeyote ambaye anaweza kuzungumza kitu cha uhalisia kwa nini analaumiwa. Kila mtu anazungumza chake. Sawa, kuna huyu amemsikia mchambuzi fulani anasema timu haichezi na yeye anabeba hivyo hivyo. Kuna mtu mwingine anakuambia identity, muulize identity ya Romain Folz ni ipi, hakuna jibu atakalokupa. Sawa, kuna mwingine atakwambia hatuoni pattern za ushambuliaji. Zipi? Pattern za ushambuliaji ngapi unazijua wewe tangu umejifunza mpira? Hakuna hata moja atakayokutajia. Sawa. So ni kureact tu. Unajua, kwa bahati mbaya tunaishi kwenye zama ambazo mpira umewekwa kwenye microscope. Ziko media kama hapa Crown ambako nyinyi mmekuja kunifanyia interview, mpo nyinyi watu online media. Umeelewa? Zamani dalili mbaya kwa kocha ilikuwa unakuta kocha unaweza ukazomewa na mashabiki wako uwanjani. Viongozi wanaona bana hapa huyu inabidi tumfukuze. Sawa. These days watu wengi wanaozungumzia mpira, lakini katika hao watu wanaozungumzia mpira it's only labda 20% au 15 ndio wanaozungumzia mpira kwa uhalisia. The rest ni kulishana vitu ambavyo watu hawajui uhalisia wake. With all due respects. Sawa. Kuna mtu unakuta amepost kwenye Instagram yake kwamba kwenye kauli hiyo hiyo, fuatilia hao watu wanaongea. Kuna mtu unakuta anaanza kwa kuzungumza anakwambia mimi naamini Romain Folz ni kocha mzuri. Alafu mwisho wa kauli hiyo hiyo anakuja anakwambia huyu kocha wa kawaida tu afukuzwe. Mtu huyo huyo. Umeelewa?
And those are the people ambao wengine wako kwenye media, sawa, wengine wana followers wengi. Kwa hiyo kitu ambacho mtu anakianzisha kimoja, sawa, kinafika mbali na kinachukuliwa. Leo hii mimi naweza nikaanzisha mjadala nikasema bwana, huyu kocha sio level ya Simba. Simba ishai kufundishwa na makocha wakubwa, sio huyu, sawa. Lakini wako makocha wakubwa washakuja washai kufeli, sawa. Benchika si ni kocha mkubwa, kaja hapa na tuzo ya Afrika, kaja hapa na makombe mawili ya Afrika, alifeli, sawa. So that way unajua kabisa kwamba ukubwa tu wa kocha ama CV yake haitoshi kwa sababu kama timu ina matatizo fulani, labda haina wachezaji wazuri, mnaweza mkamleta hata Pep Guardiola, hawezi kuwabadilisha wale wachezaji, sawa. Mnaweza kumleta kocha ambaye anaweza kufundisha tu, hawezi kumotivate, sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa muda huu tuliompa hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo hayupo mtu hata mmoja ambaye ana paint the right picture ya tatizo la Sead Ramovic. Mimi ni shabiki wa Man United, sawa. Nikimlaumu Ruben Amorim na mlaumu kwa vitu specific. Nitakutajia hata vitano kwamba cha kwanza, huyu mtu hawezi kuwa motivate wachezaji. Angalia kwa mfano reaction yake kwenye bench wakati watu wanapiga penalty, hawezi kuangalia. So that shows you kwamba huyu mtu, hii group ya wachezaji hawezi kuimotivate. Sawa? Mfumo wake haueleweki kwa wachezaji. We can see that, ndio maana timu haipati matokeo. Sawa? Anawa misprofile wachezaji. Angalia Bruno amemrudisha deep wakati tunajua Bruno anatakiwa kucheza karibu na goli. Sawa? Anamshindanisha mtu kama Kobbie Mainoo na mchezaji ambaye ni captain wa timu katika njia ambayo unaona kwamba huyu hata akimzungumzia Kobbie Mainoo anakwambia Kobbie Mainoo anatakiwa akimbie sana. Kobbie Mainoo sio kiungo wa kukimbia uwanja mzima. He's a skillful midfielder ambaye kazi yake unaweza ukaifananisha na viungo kama kina Xavi, kina Clarence Seedorf, kina Andrea Pirlo, Iniesta. When did these guys waliwahi kujulikana kwa kukimbia uwanja mzima? Umeelewa? Kwa hiyo ukinisikiliza nikimlaumu Ruben Amorim,
Unajua na sababu zipo
sababu zipo, sawa, lakini watu wanamlaumu Romain Folz, especially wale walioko kwenye vyombo vya habari, sawa. Wengi wanamlaumu generically tu, sawa, atakwambia timu haichezi, sawa. Sasa unapokuwa unasema timu haichezi, maana yako ni nini? Kwa sababu hata kucheza vibaya ni kucheza, unajua eh? Bora useme bwana timu inacheza vibaya, lakini usiseme timu haichezi. Umeelewa? Kuna mtu atakwambia oh, sizioni pattern. Sasa uzioni pattern, labda wewe ndo una uwezo wa kuziona, kwa sababu pattern zipo tu, sawa. Unless labda ni watu hawajui kufikisha ujumbe wao kwamba bana pattern ya Romain Folz haiwezi kufanya kazi. Sasa ndo hapo watu wanaojua mpira kama mimi nitakuuliza pattern ambayo iko guaranteed kwamba ikifika Yanga inaweza kufanya kazi ni ipi? Haipo, kwa sababu mifumo yote unayojua wewe inaweza kufanya kazi provided tu wachezaji wakubaliane na hiyo mifumo, na kwenye kila mfumo kuwe kuna mazingira kwamba bana, tukishambuliwa tuwe compact enough, watu wasipate mianya ya kushambulia, na tukienda kushambulia sisi tuwe na variety ya kushambulia. Sasa katika mechi ambazo Romain Folz amecheza zote, sawa, ni lini tumewahi kuona mechi kwa mfano kama ile uliyoiona ya Azam na JKT ambayo Azam alishambuliwa, yani vulnerability ile kwamba bana hii timu haiko salama, na uliona JKT alikuja akafunga goli la kusawazisha, sawa. Unadhani kwa mfano Azam ndio ingekuwa Yanga ile siku watu wangezungumza maneno gani? Ama Azam ingekuwa na mashabiki kama Yanga, watu wangesema pia kwamba bana, mbona timu ya Ibenge haichezi? Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mtu yoyote, yani ukimsikiliza mtu anazungumza pattern, msikilize mtu anazungumza identity, msikilize mtu anakuambia timu haichezi. Wote hayuko mtu anayezungumza kitu hata kimoja. Mwingine atakwambia nimeambiwa na mchezaji kwamba huyu kocha haeleweki. Sasa hiyo inaweza ikawa shida ya huo mchezaji ndio haelewi. Umeelewa? Kwa sababu wewe kwa mfano ukiwa shuleni, ukiwa darasani wakati unasoma sekondari au primary, sio kila mtu alikuwa anamuelewa mwalimu. Kuna wale watakaomuelewa na kuna wale ambao hawatamuelewa, inabidi waende tuition. Umeelewa sijui? Kwa hiyo maybe it could be a problem ya watu binafsi kwamba wao ndio, lakini kwa bahati mbaya ni watu ambao wana visemeo, wanazungumza.
Wewe soka lake linakufurahisha la kocha Folz na unalielewa?
It's not about kunifurahisha kwa sababu mimi sio shabiki wa Yanga. Kwa hiyo I can't be speaking from kwamba bwana mimi nafurahia hiki na yani, achana na hisia zangu. Let's talk football.
Yes.
Sawa, tuzungumze mpira kwa sababu mpira unauzungumza kwa angles mbalimbali. Sawa. Matokeo yanapatikana. Unajua kocha akija akikaa na timu miezi miwili, ile miezi ni ya kupata matokeo. Sawa. Ili aweze kuipata timu yake, kuitengeneza timu yake, anahitaji muda. Hata huu mfano nilokutolea wa Ruben Amorim. Ruben Amorim amekaa na Manchester United kwa siku 311. Sawa.
Amekaa na timu siku 311. That means kwamba tayari tumeshakaa na huyu mtu muda wa kutosha, we can make a conclusion on him. Sawa, tunaweza tukasema, yani ni kama wewe Imelda, wakati unaanza kutangaza siku ya kwanza unaanza kutangaza, huku unatangaza kama unavyotangaza leo, umekaa, umepata uzoefu, umejifunza vitu vipya, umeinteract na baadhi ya watu ambao wamekutangulia kwenye hii kazi, kuna kitu ambacho, kwa hiyo kama kuna makosa ambayo tulikuwa tunayaona wakati ule, kama labda ulikuwa hujiamini amini, kuna maneno utamki vizuri, kama tunayaona mpaka sasa hivi, we can make a conclusion kwamba bwana Imelda Paul ni mtangazaji wa ovyo. Sawa. Lakini kwa muda ambao umekaa, tunaweza pia tukakusifia kwamba bwana huyu sasa ni mwandishi ama mtangazaji aliyekomaa. Sawa. So you cannot tell me kwamba katika muda ambao Romain Folz amekuja, kuna kitu kimoja kibaya sana kikubwa ambacho mtu amekiona. Ni kipi watarajia? Hawezi kuwa motivate wachezaji? Je, timu yake haishambulii vizuri? Je, timu yake inashambuliwa sana? Katika mechi zote ambazo Yanga wamecheza, the only mechi ambazo walikuwa kwenye threat ya kufungwa ni mechi dhidi ya Simba ya dabi na mara mbili walipocheza na Mbeya City. Sawa. The rest zote walikuwa na dominate kuanzia ball possession, wanamcontrol mpinzani haji kwao na hawakuwa katika mazingira ambayo wako kwenye hatari ya kufungwa. Sawa. So hizi pattern ambazo watu wanasema timu haishambulii kwa mfumo ni zipi? Eh? Hasa ambapo tunaweza tukatoa mfano kwamba unaweza ukatoa mfano hata hizi dabi tano ambazo Yanga ameshinda mfululizo dhidi ya Simba. Sawa. Tukianza msimu uliopita ule. Sawa, ile dabi ya kwanza ya ligi. Yanga walishambulia kwa mfumo kwenye ile dabi. Si walishinda kwa goli la set piece? Sawa. Mbona kocha hakufukuzwa kwa kuambiwa kwamba bwana hatuelewi mpira wako? Sawa. Wakati Yanga anacheza michuano ya kimataifa kwenye hatua ya makundi, walimfungaje Al Hilal ugenini? Si Aziz Ki alipiga shuti la mbali? Ndio mfumo ule wa kushambulia. Lakini kwa mazingira ya mechi, that was the only way ambayo angeweza kufunga. Sawa. TP Mazembe Dar es Salaam hapa, Mzize alifunga kwa shuti la mbali. Ndio unataka kuniambia ndio system ya Yanga hiyo? Hapana. Lakini mechi ile ambayo imechezwa, challenge ambayo ilipresent kwenye ile mechi ilihitaji goli la namna ile. Ulimsikia mtu yoyote ananyanyua mdomo wake anakwambia haoni pattern, haoni, hakuna. Sawa, ndio maana nakwambiaje, umefika muda ambao kwa perception za watu just winning is not enough. Ndio hatua tuliyoko. Sawa. Na of course kwangu mimi what I'm seeing ni kwamba kama atamfukuza kocha atakuwa anajirudisha nyuma.
Na ulizungumzia mwanzo ndo mwanzo wa anguko la Young Africans.
Kwa sababu yes, wanairudisha timu nyuma kwa sababu huyu kocha mpya atakayekuja, cha kwanza kabisa kwa mfano akija kocha ambaye aliwahi kufanya kazi na hii timu ama akija kocha ambaye hajawahi kufanya kazi na hii timu, that means kwamba atawaangalia wale wachezaji kila mmoja kwa jicho lake yeye. Sawa? Anaweza akamwangalia Pacome na kuamua kwamba bwana, mimi sipendi mchezaji wa namna hii. Sawa? Akaanza kumweka bench. Sawa? Can you see kocha ambaye anaweza kusurvive Yanga kwa kumweka bench Pacome? Si mtamfukuza tena? Timu itakuwa inapata tu matokeo hivyo just kwa sababu tu ina wachezaji wazuri? Hapana. Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa timu lazima uwe na maamuzi yako. Wakati Yanga wanaamua kumpa kazi Romain Folz, walijua ni kocha wa aina gani. Mimi sitaki kukubaliana na wale wanaosema eti timu ime misprofile kocha, kwa sababu normally you don't profile makocha kama unavyo profile wachezaji. Sawa? Kocha yoyote, makocha wako wa aina mbili. Kuna makocha ambao wamewahi kucheza mpira na kuna makocha ambao wametoka kwenye analytical background. Romain Folz ametoka kwenye analytical background na amewahi kuwa kocha mkuu, amewahi kuwa kocha msaidizi, amewahi kuwa analyst kwenye timu, amewahi kuwa mkurugenzi wa ufundi. Sawa? Sasa hakuna kocha ambaye unaweza kusema kwamba kocha huyu ni sahihi na kocha huyu sio sahihi. Wewe wape mazingira ya wao kufanikiwa kwa kusajili wachezaji wazuri na vitu vingine vyote they'll fall into place. Shida inayotokea Yanga sasa hivi ndio ile ile ambayo iliwakuta Simba katika miaka 4 ambayo walikuwa wanafanikiwa. Walikuwa wanafanikiwa kwa kuchukua makombe kwa makocha tofauti tofauti. Tulipokuwa tunazungumza kwamba guys, huu mtindo wa kuachana na makocha is not sustainable, most of us tulionekana kama hatu make sense kwa sababu timu ilikuwa inashinda. Lakini ulikuja muda wakaacha kushinda. Umeelewa? Na huo muda huwa unaikuta kila timu bora, either cycle ya hiyo timu imepita, wachezaji wanaanza kudecline. Ni kitu ambacho kinatokea kwa any football team ama any professional sports team. Sawa. Sasa ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba timu imeshinda sana to the extent kwamba Watu wamepata kile kiburi kwamba bana, sisi ni timu kubwa, tunatakiwa tushinde in the ideal way of playing football. Sawa. Leo hii mashabiki wa Simba, hata mpira uwe unachezwa ovyo kiasi gani, kama timu inashinda hawatazungumza kwa sababu wanachohitaji sasa hivi ni timu ishinde. Lakini wakishinda mara mbili, mara tatu, mara nne, watarudi kule kule kwamba bana, huu mpira tunauona bwana hautufurahishi bwana. Hebu chezeni mpira katika njia nyingine. Huu mpira tunauona sisi hautufurahishi. Lakini football haiko hivyo.
Hivi Yanga washai kujua soka lao ni la aina gani? Kuna timu zingine zinakuonyesha kabisa kwamba hawa ni wanashambulia, hawa wanatengeneza, wana pasi nyingi. Young Africans wao wako kwenye soka la aina gani?
Kwanza kabisa unapaswa kuelewa kwamba kila timu lazima ishambulie kwa sababu utashindaje mechi? Huwezi ukashinda mechi kwa kukaba peke yake. Umeelewa? Lazima utashambulia. Yanga kikawaida kabisa kwenye historia yao ni timu ambayo huwa haijali kwamba bwana tunacheza mpira wa aina gani. As long as wewe unaweza ukashinda, kama ushinde kwa pasi, kama ushinde kwa direct football, na miaka mingi Yanga imekuwa inacheza direct football. Sawa. Simba ni timu ambayo wanapenda mpira wa kuvutia. Lakini sasa kwenye timu zote hizi mbili kuna wakati Yanga imewahi kushinda playing direct football, kuna wakati Yanga imewahi kushinda kwa kupiga pasi. Kuna wakati Simba imewahi kushinda kwa direct football, kuna wakati imewahi kushinda kwa kupiga pasi, kwa sababu hata urudi kwenye Bayern Munich ambayo ilikuwa inafundishwa na Pep Guardiola, haikuwa inacheza mpira wa kumiliki peke yake. Kuna mechi zilikuwa ngumu ambazo Pep Guardiola alikuwa anaachana na pasi, anaweka mawinga na wanacheza direct football kutafuta ushindi. Kwa sababu haiko timu yoyote ambayo katika msimu wake labda whether kwenye ligi wanacheza mechi 20 ama mechi 30 au ngapi, watacheza vile vile kwenye kila mechi. Haupo mpira wa namna hiyo. Sawa. Kuna siku mtashambuliwa sana, mtashinda. Kuna siku mtashambulia sana nyinyi na mtashinda. Kwa hiyo the best coach ni yule ambaye anaweza kuitengeneza timu ambayo inaweza kushinda kwenye mazingira yoyote. Huyo ndio kocha mzuri. Anaweza kuadapt na challenge ambayo mpinzani ameileta. Huo ndio kocha mzuri. Kwa hiyo hata ukirudi katika historia, there's a reason kwa nini mawinga wengi bora wa nchi hii wamekuwa wanatoka Yanga, and there's a reason kwa nini viungo wengi bora wa nchi hii wamekuwa wanatoka Simba. Ni kulingana na utamaduni wa hizi nchi kwamba Yanga always wana play directly. Kwa hiyo ukicheza directly unahitaji mawinga wenye kasi, unahitaji njia ya kutoa mpira kwenye zone moja kwenda kwenye zone nyingine kwa uharaka. Ukiwa unacheza mpira wa kumiliki unahitaji watu ambao watakuwa wanakuguarantee possession kwa kupiga pasi. Ndio tamaduni ya hizo timu mbili, lakini in spite of that bado kila mechi inakuja na challenge zake. Kuna mechi itakuja watu watakuruhusu kupiga hizo pasi, kuna mechi itakuja watu hawatakuruhusu kupiga hizo pasi, you'll have to go direct. Ndio mpira ulivyo hiyo.
Jeff, tukimalizia, wachambuzi wa mambo washaanza kuchambua na lifestyle ya watu.
Si ndio maana nakwambia mpira una wazungumzaji wengi.
Wana mashaka tayari na lifestyle ya mtu kabla hawajaona cha uwanjani
Na sio mara ya kwanza. Umesahau nani Patrick Aussems Uchebe aliondokaje? Watu si walisema kwamba sometime wale wachezaji anakunywa nao. Gamondi umesahau msimu uliopita mpaka kuna voice note zikawa zinatembea.
Nimekumbuka.
Ni kawaida yetu, wala sio jambo jipya.
Sio jambo jipya.
Sio jambo jipya.
Nakushukuru kwa muda wako.
Shukrani.
Ni Kamanda Jeff leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na makocha wa timu zote mbili, lakini mmoja anahusishwa, lakini mwingine tayari ana kibarua ndani ya kikosi cha Young Africans. Minong'ono ni mingi, watu waambie nini ambacho unakiona kwa kocha Folz, aendelee kubaki ama mnaendelea kuenjoy soka kama ambavyo Kamanda Jeff anasema ni mapema sana kwa kocha huyo kuweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Mimi ni Binti Boy Imelda Ponde, la kubaki na sisi.